19. Mathayo 19 mstari wa 19, tunaona Mungu ameanza kuzungumza kuwaheshimu wazazi kwenye Agano la Kale, lakini tunaona pia anarudia jambo hilo katika Agano Jipya kuonyesha kwamba kuwaheshimu wazazi ni kitu cha maagano yote mawili. Angalia Mathayo 19:19.
Mathayo 19:19. Waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ukiangalia maandiko haya hayasemi kwamba mtii wazazi wako, yanasema waheshimu wazazi. Lakini ukiangalia maandiko utaona kwamba huwezi ukaheshimu bila kutii. Huwezi ukaheshimu bila kutii. Yule ambaye unamheshimu basi pia utaweza kumtii. Amen. Kwa hiyo neno kuwaheshimu wazazi pia linaendana na utii. Kama tukiwaheshimu wazazi tutawatii. Kwa Mungu anapozungumzia kuwaheshimu wazazi, anazungumzia pia kuwatii wazazi. Na anataka uangalie andiko hili linaloonyesha kwamba huwezi ukaheshimu bila kutii. Yohana sura 14 mstari wa 15.
Yohana 14:15. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Amen.
Mkinipenda mtazishika amri zangu. Na ni wazi tunajua kwamba tunawapenda wazazi wetu, tunataka tuwapende, lakini kupenda kunaendana na kutii, na kupenda kunaendana na kuheshimu. Kwa ni wazi kuheshimu nako kunaendana na kuwatii wazazi wetu. Amen. Amen. Kutowatii wazazi wakati wa Agano la Kale ni moja ya makosa ambayo yalisababisha adhabu ya kifo. Yaani moja ya mambo ambayo yalikuwa yanasababisha adhabu ya kifo ni kutowatii wazazi. Kwa hiyo ukiangalia katika maandiko ya Agano la Kale yanasema wazi ya kwamba mtoto asiyewaheshimu wazazi basi aweze kupelekwa mbele ya wazee wa mji na apigwe kwa mawe mpaka afe. Na nataka uangalie hilo andiko. Kwa hiyo Mungu aliweka adhabu kubwa sana katika Agano la Kale kwa kutowatii wazazi, adhabu ambayo ni kubwa kuliko zote, adhabu ya kifo. Angalia Kumbukumbu la Torati 21:18 mpaka 21.
Nitasoma. Mtu akiwa na mwana mkaidi, mshupavu, asiyetii sauti ya baba yake wala sauti ya mama yake, nao wajapo mwadhibu hawasikizi, ndipo babaye na mamaye na wamkamate na kumpeleka kwa wazee wa mji wake katika lango la mahali pake. Wawaambie wazee wa mji wake, huyu mwana wetu ni mkaidi, mshupavu, hasikizi sauti yetu, ni mwasherati, tena ni mlevi. Waume wote wa mji wake na wamtupie mawe afe. Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yao, na Israeli wote watasikia na kuogopa.
Okay, kwa hiyo anasema kwamba atapigwa kwa mawe afe ili kuweza kuondoa uovu katikati ya taifa la Israeli. Kwa hiyo kutowatii wazazi ina maana ni uovu. Kwa hiyo ni adhabu kubwa sana kifo kwa kutowatii wazazi. Lakini utaangalia utaona kwamba pamoja na kuwatii wazazi, tunawatii wazazi katika mambo mema peke yake. Hilo tusilisahau. Amen. Viongozi wa kiroho tunawatii katika mema, na pia wazazi tunawatii katika mema. Na ili uweze kuwatii viongozi wa kiroho na wa kimwili katika mema, maanake ni vema hayo mema wewe mwenyewe uyajue. Mema lazima wewe mwenyewe uyajue. Na ndio maana baada ya kuokoka ni lazima tuingie kwenye kanisa zuri linalofundisha neno la Mungu kwa usahihi, litufundishe kujua lile ambalo Mungu anapenda na lile ambalo Mungu hapendi. Amen. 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 Na ukiangalia utaona kwamba Yesu Kristo ni kielelezo kizuri sana cha utii. Aliwatii wazazi wake.
Angalia Wafilipi pale, utasoma kwenye karatasi iko pale kwenye Wafilipi sura ya pili mstari, nadhani ile andiko limekuja pale. Okay, Wafilipi, lakini nilitaka nirudi kwenye Luka, lakini soma Wafilipi sura ile ya pili mstari wa 8 kwamba Yesu alikuwa ni mtii, alikuwa ni mtii kwa Baba yake wa mbinguni, lakini pia Biblia inasema aliwatii wazazi wake, alikuwa ni mtii kwa wazazi wake. Soma lile andiko pale.
Wafilipi 2:8. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba.
Yesu alikuwa ni mtii kwa Baba yake wa mbinguni, lakini pia kuna maandiko ambayo niliyaacha yanaonyesha wazi ya kwamba Yesu aliweza kuwatii wazazi wake. Amen. Kundi la pili la viongozi wa kimwili ambalo tunaliona katika taifa la Israeli ambalo linamwakilisha Mungu, viongozi wa kimwili wanaomwakilisha Mungu. Kundi la pili ni kundi la watu, ni watu ambao ni wale wawakilishi wa ngazi mbalimbali za koo na serikali. Koo na serikali. Walikuwa wanawakilisha koo na serikali ngazi mbalimbali. Kwa hiyo taifa la Israeli pia lilikuwa na watu ambao wana viongozi wa kimwili ambao walikuwa ni wa ukoo. Na hawa pia wanahitaji kuheshimiwa kwa sababu hawa pia nao walikuwa wanamwakilisha Mungu. Walikuwa wanamwakilisha Mungu, viongozi wa koo mbalimbali mpaka ngazi ile ya kitaifa katika la Israeli.